Sisi tumepata taarifa ofisi ya DM mganga mkuu wakati tupo kwenye kikao, amekuja mmoja wa madereva anaitwa Magongo kutupa taarifa kwamba kuna ametoa kitoto ndani ya tundu la choo katika vyoo vya wanawake hapa halmashauri. Kwa hiyo baada ya kukitoa akaja akatupa taarifa, na sisi immediately tumefanya utaratibu wa kuja kuangalia na kuthibitisha. Kwa hiyo tumtuma muuguzi wa emergency aje angalia, alafu na sisi tukaja tukathibitisha kwamba kweli kuna fetus ambayo sasa it's no longer a fetus, ni dead body, ni kitoto ambacho kilichokufa, ambao kwa kukiangalia, kwa kuestimate, kwa kukadiria inaweza ikawa ni takriban miezi 4 mpaka 5. Na kwa namna alivyo, kwa sababu hajabadilika sana kuonyesha mabadiliko ya kifo, haiwezi ikawa ni zaidi ya masaa 24 toka huyu mtoto amezaliwa. Kwa hiyo ni ndani ya masaa 14 au 15, kwa sababu hajaonesha zile mabadiliko ya kawaida ya mwili kubadilika wa marehemu anapotokea, rigor mortis au namna ambavyo zingine zimevyo. Mtoto huyu ni wa jinsia ya kike. Ni wa jinsia ya kike, na harakati zingine za kisheria za kuweza kumfuatilia, tumemtuma afisa ustawi wa jamii aweze kutoa taarifa za polisi kama jinsi ambavyo taratibu zilivyo, na pia ofisi ya mkurugenzi imeshataarifiwa kufahamu juu jambo hili. Kwa hivyo tumetoa taarifa ya kituo cha polisi, na bahati nzuri kuna maafisa wa polisi ambao wamekwisha kuripoti kwa ajili ya kuweza kufuatilia juu ya jambo, nani mhusika na nani aliyefanya tendo hili. Hatujawa na uhalisia wa hilo, lakini aliyetupa taarifa wakati tuko ofisini, dereva aliyeweza kuona mwili huu na kuja kutoa na kutupa taarifa ofisini, ametueleza zipo taarifa ambazo wao walizipata kwamba kuna wamama wawili walikuwepo huku, I mean walikuwepo maeneo ya ofisini jana jioni kwenye mida ya saa 11, saa 12. Kwa hivyo, na mara nyingi hapo kwa sababu ya ofisi inafanya kazi nyingi, wakati mwingine kulingana na kuchelewa kwa huduma kadhaa ambazo ofisini maafisa wanakuwa nazo, pengine unaweza kukuta mlango ule mkubwa haujakuwa umefungwa. Kwa hivyo wanasema kwamba zipo taarifa kwamba kuna mama wawili ambao walikuwepo maeneo haya ya chooni wakati wa jioni na baadaye waliondoka. Ilikuwa kama ni watu wa kawaida ambao wanakuja kupata huduma za kawaida, lakini asubuhi walipoingia ndani wamekuta taarifa. Kwa hiyo dhana ni kwamba labda huenda hao wamama wawili mmoja wapo labda ndio mhusika wa kesi hicho.
Jina langu naitwa Salvina Ishengoma Kayungi, ni mama nafanya kazi hapa Manispaa Kigoma Ujiji. Kwa kweli tukio ni la kusikitisha sana. Aliyefanya jambo hili amefanya jambo la kikatili sana. Kafanya jambo la kikatili sana. Kilichonishangaza zaidi, anakuja kufanya jambo la kikatili sana kwenye vyoo vya umma ambavyo vinatumika na kwa kuhudumia wananchi na watu mbalimbali wanavitumia. Kwa kweli amefanya kitendo kibaya sana na ametuaibisha sisi wanawake pia tulioko hapa manispaa. Kwa kweli sijajisikia vizuri kimsingi. Hata hivyo ni dhambi kwa Mungu, sijui mtu atajibu nini, kwa sababu kiumbe ni kiumbe kikubwa kabisa, mtoto mkubwa na nywele kabisa, ameshakomaa. Yaani hata kama ingekuwa bado ni damu, kwa nini utoe kiumbe cha Mungu na Mungu kaishakupa? Haitakiwa akabiliane na hali yake, apambane na hali yake, azae mtoto. Sasa kwa nini afikie mahali pa kwenda kutenda dhambi, amtende Mungu dhambi, aiaibishe jamii kwa ujumla inayotumia vyoo vya halmashauri? Kwa kweli mimi niuma sana.